Mambo mema, unatuamrisha, unatukataza mabaya. Ni kama mfano mtu aende Shimo la Tewa amkute imamu mwanachuoni alim faqih yuko pale ndani, atashtuka sana. Vipi huyu bwana shekhe, mbona uko huku? Atashtuka kwelikweli. Akimwona mvutaji bangi kwa kule, mwizi, jambazi, hawezi shtuka roho yake, hawezi ona hata tabu yoyote, lakini amuone mcha Mungu anayemjua kabisa huyu ni mcha Mungu, mtu wa dini, akiona kule anashtuka roho yake. Kwani wewe pia waweza kuja sehemu kama hii? Kwani uko huko? Sasa watu wanamuuliza, wewe ulikuwa ukituamrisha mema, ukikataza mabaya, mbona? Anawaambia kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati, mimi nilikuwa nawaamrisha mema mazuri, lakini msiyafanyi, nisifuati. Wa anhaakum 'anil munkari wa ati, na yale mabaya nimewakataza mimi hurudi nikayafanya. Kiingia giza, niko kwenye vichochoro, niko viwanjani, mimi nawakataza, lakini yale yale nimewakataza nyinyi, nawaambia mnione ni mtu mzuri, lakini baadaye mimi hurudi nikayafanya yale. Basi adhabu yangu imekuwa hivi, adhabu yake imekuwa tofauti na watu wote ndani ya moto. Mwenyezi Mungu anampa adhabu haina mtu kabisa. Kwa hivyo, qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, kiongozi atakana awe wa mwanzo kutoa mfano mzuri kwa watu. Alafu pia maana nyingine ya kauli qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, maana yake pia yatakana mwanadamu an la yaj'ala at-taubata min adh-dhanbi amadan tawila. Mwanadamu makosa atakikani kosa au dhambi alilofanya alipe muda mrefu. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, ni kwamba yani siku zote utakikana uwe mwepesi wa kufanya kheri, unajituma haraka kufanya jambo zuri, na unapofanya dhambi, lile dhambi usiliachie muda mrefu bila kufanya toba. Usibaki muda mrefu kwenye madhambi. Wewe ukaona kwamba bado ni kijana, bado ni barobaro, sasa umeamua yaani utese katika ubarobaro wako. Ukishazeeka ndio urudi sasa katika msikiti, urudi kwenye mambo mema. La kuwa mwanzo katika watu wema, wewe kimbilia uwe mwema mwanzo. Qul inni umirtu an akuna awwala man fa inna dhanba idha tala al-amadu qasa qalbu, yoyote anayefanya dhambi kwa muda mrefu, hatari yake kwamba ule moyo unakufa, unasusua. Yani ule moyo, Al-Imam Muhammad Al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin alipokuwa anaeleza babu tauba, alieleza akaueleza moyo mwanadamu, anasema alqalbu mithlu alkaffi almaftuha, moyo wa mwanadamu ni kama kiganja ambacho kiko wazi. Mithlu alqalbi almaftuha, kiganja kiwa wazi hivi unaona hapa katikati, si ndivyo? Anasema kullama adhnaba alabdu inqabada alisba'u, mwanadamu akifanya dhambi hukunjika kidole kimoja, akifanya dhambi la pili lakunjika kidole cha pili, dhambi la tatu kidole kinakunjika, dhambi la nne kinakunjika, dhambi la tano kinakunjika. Sasa ukikunja vidole vitatu hapa ndani hakuonekana. Sasa kila ukifanya dhambi kuna tone leusi linaingia kwenye moyo, na moyo Mwenyezi Mungu anauumba msafi. Mtoto akizaliwa anazaliwa moyo wake msafi. Ukifanya dhambi inaingia doa leusi, dhambi nyingine inaongezeka ile doa, basi mpaka ule moyo unazungukwa na lile doa leusi, moyo wako unakuwa mweusi. Ukiwa mweusi ule moyo ndio raha, umepigwa muhuri, unafunga giza, hakupendi tena kheri yoyote. Hakuna siku utawaza kheri, na hakuna siku utakubali jambo la kheri, na huwezi kumfikiria Mwenyezi Mungu abadan. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wamepigwa muhuri wa laana kwa madhambi mengi waliyofanya. Sasa kufanya dhambi, dhambi lile unalirudia kila mara, kila siku, hatari yake wewe moyo wako unakufa kwa ile dhambi. Ukifanya wema, ule moyo unajaa nuru, unanawirika ule moyo, unajaa nguvu zaidi. Na unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanadamu atekani acheleweshe dhambi kutubu ile dhambi.
Na ni vizuri wewe umkimbilie Mwenyezi Mungu fi muqtabili hayati, katika ubarobaro wako ule ule umri wa ujana, anza ibada zako, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna min al-mushrikin, usiwe katika wale wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, waambie mimi namuogopa Mola wangu nikimaasi adhabu kubwa inayosubiri akhira. Man yusraf anhu yawmaidhin faqad rahima, na yule atakayeepushwa na adhabu ya akhira faqad rahimahu, huyo amebahatika, Mwenyezi Mungu amemtunuku, Mwenyezi Mungu amemchagua katika watu wema. Wadhalika alfawzu alazim mubin, na huko ndio kufaulu kwa wazi. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapokwenda mbio mpaka akatajirika, ameepukana na maskini, watu husema huyu bwana amefaulu bwana, huyu bwana amekata, yaani ni kwenye raha, huyu bwana si mwenzetu kabisa. Kweli amefaulu, lakini mtu anapokuwa ni mfalme na nini huonekana amefaulu, lakini Allah anasema huku si kufaulu. Kufaulu hakika, kufaulu kweli, Mwenyezi Mungu anasema nini? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Siku ya Kiyama hesabu yako ikiwa nzuri, watu wanaenda motoni, wewe umeenda peponi, umefaulu. Lakini hakuna kufaulu duniani. Hapa duniani hakuna kufaulu. Kufaulu ni Kiyama, na duniani hakuna maskini. Maskini ni siku ya Kiyama. Umaskini wa kweli hujulikana siku ya Kiyama. Mtu ambaye amekosa mema ya kumfanya apasi ende janna, huyu ni maskini, muflis. Huyu ndiye maskini wa mwisho kabisa. Tajiri atajulikana yaum al-Qiyama. Ali anasema utajiri na umaskini ni baada ya hisabu, nani tajiri na nani maskini, baada ya hisabu. Atakayekwenda janna huyo ndiye tajiri. Alikuwa tajiri, mema mengi ameyafanya, mali haikusaidii kule, watoto wenu wazao hawakusaidii kule, majumba ulionayo, magari ulionayo, mashamba uliyomiliki hayakusaidii kule. Mema mengi uliyoyafanya ndio utajiri wako, na ukikosa mema wewe ni maskini. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz, dhalika al-fawz al-mubin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa